Habari, naitwa Dr. Mary. Karibu katika darasa la tiba asili. Namshukuru Mungu kuonana tena kwenye video hii, na pia natumaini mtazamaji wangu na wewe pia utakuwa hujambo. Karibu katika darasa hili la tiba na masuala yote yanayohusiana na jadi, na kuomba ubonyeze neno subscribe kama wewe ni mgeni, na pia ulike na kushare video hii kwa wengine nao waweze kufaidika na darasa hili zuri ambalo nakuletea kwako. Leo nimekuja na darasa zuri, darasa la chumvi ya mawe. Hii hapa ni chumvi ya mawe kama unavyoiona. Hii hapa chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe hii ina vidonge kama unavyoiona, ina asili ya vidonge vidonge. Hii chumvi ya mawe utafanyaje? Utakuwa unachukua vidonge saba. Vidonge saba, unachukua vidonge vyako saba, unatia katika maji, unaoga. Unaoga asubuhi kabla jua kuchomoza. Unaoga kwa manuizi, usiogee chooni, nenda kaogee bafuni. Ukishaoga chumvi yako ya mawe kwa manuizi ya kuondoa nuksi na mikosi na mabalaa yote, oga ndani ya siku 7. Faida ya chumvi ya mawe katika kuoga kwenye mwili ni kukuondolea nuksi na mikosi yote. Kwa hii chumvi ya mawe imekuwa ikitumika sana toka karne za zamani na mpaka leo tunaitumia kwa ajili ya kututatulia changamoto mbalimbali za kichawi. Chumvi ya mawe pia ni kinga nzuri katika mji wako na pia katika biashara yako. Pendelea kudekia chumvi ya mawe nyumbani kwako kila siku. Pendelea kudekia kwenye biashara yako ambapo utakuwa unaweka vidonge saba kama kawaida. Utakuwa unafanya manuizi yako kwa ajili ya kusafisha nyumba pamoja na kusafisha biashara yako. Kwa hivyo hii chumvi ya mawe itakupa faida sana kama utakuwa ni mtumiaji mzuri wa chumvi hii ya mawe. Itakupa matokeo mazuri ambapo wewe mwenyewe yatakushangaza katika ulimwengu wa tiba. Hii chumvi ya mawe tunaitumia sana sana sana. Kwa hivyo chumvi ya mawe pia inaweza kukurudishia mpenzi wako aliyokukimbia. Hii chumvi ya mawe ambayo utakuwa unachukua chumvi ya mawe, unachanganya na mlipu, utakuwa unachoma kwenye jiko la mkaa au katika kitezi ambacho utakuwa umeshakoleza moto wako umekuwa mkali, basi utakuwa unatumia kwa ajili ya kumlipua mtu wa mbali akurudie. Utaandika majina yake mawili, utaandika manuizi yake, utatumia peni nyekundu katika pleni karatasi ambalo ni jeupe kabisa. Utaandika majina yake mara tatu. Utachukua na chumvi hii ya mawe vidonge 7, utaweka katika lile karatasi, utatia na mlipu mule ndani katika hiyo karatasi, basi utalikunja vizuri na kutupia kwenye moto kwa manuizi ya kumrudisha mpenzi mume alokukimbia. Kwa hiyo hii chumvi ya mawe pia ina faida katika kumrudisha mpenzi. Na pia chumvi hii ya mawe unayoiona hapa inaweza kumgombanisha mtu, yani umenyang'anywa rafiki, umenyang'anywa mpenzi na wewe hujapenda kabisa aende, basi utatumia hivyo hivyo kama nilivyokuelekeza katika kumrudisha mpenzi, lakini manuizi yake yanakuwa tofauti, ni katika kumwachanisha mpenzi na huyu ambaye wako naye, ambao utakuwa unaandika majina yao mawili, majina la huyo mtu wako ambao amekupora na huyo mtu wake ambao yuko naye. Kwa hivyo utatumia kumwachanisha naye na kumvuta arudi kwako.
Kwa hizo ndo sifa na faida za matumizi ya chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe itumie, itakusaidia sana sana sana. Na kuomba share video hii na pia usubscribe chaneli hii ya Dr. Merry. Na pia ikiwa wewe unahitaji dawa za biashara za mvuto, kuangaliziwa nyota yako, kuangaliziwa biashara yako, mahusiano yako, kila kitu katika ulimwengu wa kitiba, basi nitafute kwenye alama kujumlisha 255 787 23 20 81. Utanipata kwa WhatsApp na pia utanipata kwenye simu ya kawaida. Tutaonana katika video nyingine. Asanteni na kwaheri.